The target was the rich guys in the church. So me, I was like, ah, why picture now? Kama tumekuja maombi, picha ina uhusiano gani na maombi? Na uambie wewe fulani, uite jina lake. Tunataka utoe pesa. They even mention the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo utatoa pesa zako kwa hii kanisa. Ishara ya hizi makanisa potovu ambayo inatumia uchawi, they sell things. Na nikisikia mtu akiongea tongues, zile za shetani nazijua na zile za Mungu nazijua. Hii makanisa ya uchawi hawapendi watu kuomba. Wanatumia that point, that hizo handkerchief kama a point of contact to attract people in the church. So, ukiona ishara kama hizo, you know that you are in a dangerous place. Mtu anaimba na huku anashikashika sehemu zake za siri. I call it satanic fasting, unholy fasting. Sababu ukifungia mtu akupee pesa, hiyo ni uchawi.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima, where we bring you the human interest stories, the stories that touch the lives of people. My good name is Edith Nelima, and besides me is Mchungaji. Please allow me to let him introduce himself. Karibu sana Pastor.
Asante sana, nashukuru Edith.
Karibu sana kwa show yetu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Naam.
Labda kuna wanaokutizama kwa mara ya kwanza, what is your name?
Majina yangu naitwa Pastor Edwin Mwaka. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kukuwa hapa siku ya leo. Naam.
Pastor, story yako nimeiona, yani uko na story kweli, unaona umechambua sana uchungaji.
Naam.
Sijui story ilianzia wapi?
Vizuri sana, nashukuru kwa hilo swali. Story ilianzia wakati mimi nataka kuingia kwa kanisa niweze kumjua Mungu, sababu way back tumetoka katika familia ya Waislamu, background ya Waislamu, lakini hasa wazazi wangu akakufa, nikabaki kuwa orphan. Nimelelewa kule Eldoret. Kwa hivyo mimi nimelelewa kule Eldoret, huko ndiko mahali ambapo nimeanza maisha, na nikiwa kule Eldoret ilikuwa mwaka wa between 1992 to 1998 ambapo nilianza kwa kuingia kwa kanisa moja ambapo sitataja jina, iko kule Eldoret. Ni kanisa kubwa sana, kanisa ambayo ilikuwa na watu zaidi ya 800 na mchungaji ambaye alikuwa mahali pale alikuwa anajiita Reverend na alikuwa na majina mingi, mara daktari, mara alikuwa anajiita anaitwa Bishop. So mimi nikaingia pale kwa hiyo kanisa iko Eldoret Town, na nilipoingia pale nilikuwa nimetoka katika chuo cha ualimu, so nikachukuliwa nikaanza kufanywa an interpreter. So I started interpreting from English to Swahili. So we were very close na huyu pastor, the reverend, the owner of the church, na tukawa tunaendelea kufanya kazi ya Mungu tu mahali pale. Muda si muda nikafanywa kukuwa pastor wa youth, wa wana youth. So nikawa close sana na huyu pastor na tukaanza kujuana kwa undani. Nilikuwa naenda hata kwake, mara mingi anakuja kwangu. Then all of a sudden akanichukua sasa, akanikodeshea nyumba na nikawa sasa part and parcel of the church, of the ministry. Na niseme ya kwamba hiyo ndio kanisa ya kwanza ambayo mimi nimeingia sasa kwa mambo ya kanisa. So nikiwa hiyo kanisa, kanisa ilikuwa na watu wengi kama kawaida, na hiyo kanisa imegawanyishwa. Kuna vikundi fulani fulani. Kuna wale watu ambao wanaitwa the inner circle. Inner circle ni wale watu wako very close na pastor, wale ambao wanajua siri zote za kanisa. So I happened to be among them, among the inner circle.
The inner circle.
So this inner circle people ni watu wako na talent. Either you are we ni mhubiri mzuri ama uko na kipawa cha aina fulani, so unakuwa katika hiyo kikundi cha inner circle. Alafu kuna businessmen ambao pia wako pale pia kwa hiyo kanisa ambao walikuwa wanaitwa business initiative. Kuna watu ambao wako na vipawa mbalimbali kama ya uimbaji, the celebrities, kuna walimu, kuna professions kama watu wa madaktari. So kuna vikundi ya aina mingi kwa hiyo kanisa wamewekewa hata sitting positions. Unajua mahali penye our politicians wanakaa. Hiyo kanisa ilikuwa mpaka na politicians. Unajua mahali penye watu fulani wanakaa. Kwa hivyo tukiwa katika hiyo hali, mimi I thought tunaendelea na kanisa vizuri, tunaendelea kuomba Mungu. Mahubiri ilikuwa inahubiriwa vizuri, unasikia tu kabisa uko kwa kanisa na unasikia kabisa uko kwa wakiimba worship, unasikia kweli mko na Mungu. But then ilifika mahali ambapo vitu sasa ilianza kuharibika. Na ishara ya kwanza, pastor akatuambia kwamba kuna prayer retreat ambaye tutaenda, lakini sio ya kila mtu. Hii prayer retreat ilikuwa ni ya the inner circle, wale ambao pastor alikuwa anawaita sons and daughters, ambapo mimi nilikuwa mmoja wao. So tukaambiwa kuna mahali tunataka kwenda maombi, kwenda kuombea kanisa, na tulikuwa tuende mahali kunaitwa Naivasha, na kuna mahali ambapo kule Naivasha watu huenda pale kuomba. So we were to go there on a certain date. Date ikasetiwa, so tukaambiwa tutaenda huko ili kuweza kuomba. But then hao watu wakaambiwa watoe picha zao, their photos, wapeane kwa pastor, sababu kulikuwa kunaenda kufanywa maombi. Sasa watu walikuwa anapiga picha, then kule nyuma anaandika jina lake na anaandika kazi yenye anafanya. Kama mtu ni daktari, anaandika jina lake na anasema yeye ni daktari. Mwalimu pia hivyo hivyo, CEO hivyo hivyo, politician hivyo hivyo. So hizo picha zilikuwa mingi sana because hiyo kanisa ilikuwa na watu wengi. So tuka set date ya kwenda maombi. So tulipoenda maombi nikapata ya kwamba we are very few. We are not many. We are less than 20. I think tulikuwa around 15, around there, hatukuwa tumefika 20. Sasa nikashangaa, how comes kanisa kama hii, this a mega church, but tunaenda maombi watu wachache, kwani what is not happening? So we traveled from Eldoret to Naivasha. Then we walked some distance kwa it's like a forest, a kind of a forest, and we started our prayers. There are many trees in that place, and the pastor told us to sit in a circle. So tukakaa kwa circle chini kwa grass, na pastor akasimama katikati yetu. Yeye ndiye alikuwa anatu arrange vile tunakaa. So akasimama katikati yetu and then he told us that we have come here for one mission. Tumekuja hapa kufunga, tunataka kufunga for around 2 weeks, na kile tunataka kuomba, kuna kitu ambacho kinanisumbua. Hii kanisa yetu iko na watu wengi, lakini hii kanisa yetu people don't give money, watu hawatoi, people are stingy. So akasema ya kwamba we need money, we have come here because we need money. We have many projects tunataka kufanya, tunataka kufanya mambo mengi, tunataka kukuwa na prayer center, tunataka kukuwa na radio station. We need money, so that is why we have come here. So akatupatia picha za hawa watu. So me I was still Naam, yeah.
Watu ambao wanataka watoe pesa ama?
Sana sana hizo picha ni za matajiri. The target was the rich guys in the church. So me I was like, ah, why picture now? Kama tumekuja maombi, picha ina uhusiano gani na maombi? But nikasema tu, okay, let me wait and see what will happen. So pastor akatupatia picha, alikuwa anajiita prophet, saa ingine anajiita doctor, ako na majina mingi. So akatupatia hizo picha tukachukua, but I was given a picture of somebody I know, somebody who was my friend, and I knew, hey, this person I know, na nikapewa picha yake. So pastor akatuambia whatever we want to do here, it is supposed to be a secret. Mtu yeyote ambaye ataenda kusema hii maneno huko nje ambaye tunafanya hapa, Huyo mtu alaaniwe, huyo mtu akufe, family, kama uko na bibi, bibi yako akufe, kama uko na watoto, watoto wako akufe, chochote uko nacho kitasambaratika.
Hey. Mm. Mm. Mm.
Thank God me I was not married that time.
Mm. Mm.
I was just a bachelor.
Mm.
So akatu threaten hivyo and akasema this is what we are going to do.
Mm. Mm.
We are going to fast. We are not going to eat for 7 days.
Mm.
First of all, the first lot is 7 days and we want to pray.
Mhm.
Alikuwa anaita hiyo prayer that these people should give money.
Mm.
So akasema ya kwamba nikikupea picha, angalia hiyo picha kwa macho ya huyo mtu na uongeleshe huyo mtu na uambie wewe fulani, uite jina lake, tunataka utoe pesa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
They even mention the name of Jesus.
Mm.
Kwa jina la Yesu Kristo utatoa pesa zako kwa hii kanisa, utatoa mali yako, utatoa gari yako, utatoa kila kitu utuletee kwa kanisa.
Mm. Mm. Mm.
Tunahitaji hizo pesa zako, hautakuwa na peace.
Mm.
So he directs you on how to pray.
Mm.
Then mnaanza, alafu anasema at the end, ukimaliza kuongea hiyo maneno, you speak in tongues.
Mm. Mm.
So you speak in tongues for about 1 hour, then you repeat again those words.
Mm. Mm. Mm.
So you speak in tongues, you repeat the words. You speak in tongues, you repeat the words mpaka siku ishe.
Mm. So ni yeye alikuwa anawapea hiyo maneno ya kuspeak in tongues.
Yeye ndiye anatupatia hiyo direction ya na hiyo tongues, sio tongues hizo.
Si ati ina come from the Holy Spirit. Mm.
That is when I came to realize ya kwamba
Mm. Mm.
we are dealing with witchcraft, because now hizo tongues hazikukuwa tongues ambazo ni za Mungu, and then hiyo maombi ilikuwa ni kama spells.
Mm. Mm.
We were actually casting spells on these people.
Mm. Mm.
So we are there and you are doing it, you are doing it until some of us will get hypnotized, especially the pastor himself.
Mm.
Anakuwa hypnotized kabisa. Then you repeat again. You are not supposed to keep quiet. You are not supposed to rest. You are supposed to continue mpaka iye masenya atasema imetosha.
Mm.
So we could do that for 12 hours.
Mm. Mm.
12 hours sio masaa kidogo.
Mm.
Some of us, we were very exhausted, but you have to do it.
Mm. Mm.
The following day again, the following day again, mpaka tukamaliza huko hiyo 7 days.
Mm.
So tukawa pale, tumekaa pale tunafanya hizo spells, mkichoka, mkimaliza 12 hours, mnaenda kurest somewhere, then you come back again.
Mm.
Sometimes tulikuwa tunafanya hata usiku.
Mm.
Sometimes tunaenda usiku tunafanya hizo spells.
Mm.
So it took us one week tukifanya hizo spells, although yeye anaita maombi, lakini ni spells.
Mm. Mm.
Then tunatoka pale sasa tukarudi after one week.
Mm.
Then that Sunday niliona mambo sijawahi ona kwa maisha yangu.
Mhm.
That Sunday people gave.
Mm.
People gave a lot of money in the church. A lot of money. I've never seen people giving like that.
After that fasting of 7 days.
After that fasting, I remember there is a man who gave his house, his home actually, to the church in the name of God.
Mm. What?
There are others who, I remember there are three people who gave vehicles.
Mm.
I can remember that one very well. Vehicles to the church.
Mm. Mm.
There is a man who gave 500K. I remember that.
Mm.
Actually ni kama aliosha tu akaunti yake yote akaleta kwa kanisa.
Mm.
So nikaanza kuona, is this the way of life?
Mm.
Nikaanza kuona sasa, people have really given. So the pastor could call us and anatuambia, si mmeona?
Mm.
Have you seen how people have given money?
Mm.
Si mnaona hivi vitu, this thing is working.
Mm.
Then I came to realize, I know this is not godly. Eh?
Mm. Mm.
I came to learn that hapana, what we are doing is evil, because now mtu anatoa pesa na hata hatoi kwa kupenda kwake, ni kama kuna kitu kinamsukuma.
Mm. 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 Mm.
So nikaanza kujifunza kwa hii kanisa, nikaanza kuona kuna somehow uchawi, kuna uchawi ambayo inafanyika kwa hii kanisa.
Mm. Mm.
Na nilikaa hiyo kanisa for sometimes, na watu walitoa sana, kanisa ikajengwa.
Mm.
Sasa hizi ni kanisa kubwa, iko na ilinunua plot, Iko na kanisa, iko na vioo mtupu, a very beautiful church.
Mm. Mm.
But then what they are doing behind the scene, it is witchcraft. That is why I've come here. Sababu nilikuja nikapata watu wengi wenye walikuwa wanatoa kwa hiyo kanisa, they end up being poor. Wengine wanagonjeka, watu wanateseka, watu wanakuwa na mashida. Nikarealize ya kwamba hapana, hii sio kazi ya Mungu, hii ni uchawi. Because kama ni Mungu watu walikuwa wanatolea, people should change. Maisha yao lazima ibadilike. Kama mtu labda alikuwa mgonjwa anafaa apone. Kama mtu hata alikuwa maskini ama alikuwa ametoa na ametoa kwa roho safi, anafaa maisha yake iendelee. Si ati maisha yake irudi nyuma. So nikarealize hii makanisa, nikarealize hiyo ni uchawi ambayo ilikuwa inafanyika kwa hiyo makanisa. And I left that church after some times and I went to another mega church again, just in Eldoret there. And in that mega church, I don't know why God was allowing me to join these mega churches. And I found myself again a leader in that church. Nimewekwa tena very close na pastor wa hiyo church. Na niko close sana na yeye. Ni kama mimi niko na ile favor ya kwamba nikifanya kazi na pastor lazima aniweke close. I don't know why. That is what I used to find myself in. So huyu naye nikasema, "Ah, huyu ni mtu mzuri, wacha tukae na yeye." This one had a lot of churches. Alikuwa na makanisa mpaka Mombasa. Alikuwa na makanisa Nakuru, kule Egerton. So we used to move a lot. Alikuwa na kanisa mpaka Uganda. We used to go to Uganda, we used to fly. Alikuwa ni mtu ako na pesa. And I thought he's a man of God. He used to prophesy to people and I prophesy that God is saying like this and this, and people loved him so much. The church had a lot of people. So this one I was also very close. I used even to sleep in his house. And then it came a time ambapo me being close to him, nikaanza kuona vitu ambazo ni weird. Nikaanza kuona hapana, kuna vitu very weird. So like now we got a church, a plot in Eldoret, and we were to build a church. So that time I was with him. We went to build that church. Before we built the church, he bought all the whatever materials. Kanunua materials zote za kila aina. And then sisi tuko hapo tunataka kanisa ianze kujengwa. But then there is maombi ifanywe kwa kiwanja ya kanisa before sasa kanisa ijengwe. Kuna mambo kama hayo. So katika hii hali ya kufanya maombi, I don't know, sijui ilikuwa ni bahati mbaya ama ilikuwa ni Mungu alikuwa anataka nijue. All of a sudden nikaona kuna kondoo kwa gari imefungiwa kwa boot.
Kwa gari ya mchungaji.
Yeah, imefungiwa kwa boot. Najua alikuwa na hii Pajero, hizi gari kubwa kubwa hizi. So kondoo iko pale nyuma, a live sheep. Then ni kind of nimeenda pale kwa gari na bahati mbaya ama nzuri nimeona kondoo, nimeshtuka, eh. What do we want to do with this sheep kwa kiwanja, kwa site? Then mchungaji akanote nimeshaona, that we used to call him prophet. So prophet amejua nimeshaona kondoo. Then he's like, "Hey, huyu ameshaona kondoo." Na unajua ni masaa imeendaenda around 6 inaelekea jioni, giza inaanza kukuja. So akaona tu, wacha tu nimwambie, because now what can I do? Sasa akakuja akaniambia, "Okay, we want to do something here. I know you are my friend and I won't hide you. Wacha tu nikwambie ukweli." Akaniambia, hii kondoo tunataka kutengeneza madhabahu. So nikafikiria ni kama inachinjwa watu wakule ama ni kitu gani kinataka kufanyika. So I'm there to learn. I don't know. I'm there to be introduced to these things because I am shocked and I'm wondering na ni jioni watu wameshaenda.
Because you are still new.
Nani atakula? Kwani ni sisi tu wanne, we were there four of us, ambao tutakula hii kondoo? Hey, but then tunaona shimo inachimbwa, so me I'm surprised.
Shimo inachimbwa wapi?
Shimo inachimbwa kwa hapo tu kwa kiwanja ya kanisa hapo. Kiwanja ya kanisa imenunuliwa sasa. So I'm surprised. Shimo inachimbwa. Wacha nione what is happening. So shimo ikachimbwa kama ya kaburi. Ni what I saw, it really shocked me up to now. It really shocked me. Huyo kondoo alichukuliwa akiwa mzima mzima live, akazikwa.
Hey.
Akiwa live.
Kwa yale madhabahu sasa ambayo yatakuwa
hapo mahali patawekwa madhabahu sasa. It was traumatic to me somehow because hiyo picture haikunitoka kwa akili yangu mpaka saa hii. What I saw, the sheep inawekwa hapo. Unajua sheep tu ni kama tu ni mpole tu, hata ajui anafanyiwa nini. Anaingizwa kwa shimo pale akiwa mzima, anafunikwa mchanga. Ai, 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 ai. Something that is very painful. Hata kama ni mnyama, but no, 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 hafai kufanyiwa hivyo.
Hafai kufanyiwa hivyo.
So huyo sheep akazikwa, but nikauliza prophet baadaye, "What is the meaning of this?" Kaniambia utakuja jua tu. I was eager to know what is happening. Then it's like he told me, okay, hii vitu watu wanafanya everywhere. He mentioned several churches, hata kanisa fulani walifanya, kanisa fulani walifanya. When you get your plot, this is what you are supposed to do so that hiyo kanisa yako isikose watu. Then baadaye after nimemfuatafuata sana aniambie, okay, kanisa ilijengwa actually na madhabahu ikawekwa pale pale penye sheep alizikwa. Madhabahu iliwekwa tu hapo. Of course wajenzi wanaangaliwa sana, na hiyo shimo si ati inachimbwa shimo kidogo, inachimbwa shimo refu sana, mahali penye wajenzi hawawezi kufikia. So ikajengwa kanisa kubwa kubwa, na kanisa ikaanza kuingia watu. I'm telling you, within 3 months the church was already clocking to 1500 membership. Big church. Then I was eager to know this thing. So the prophet siku moja akanikaisha chini. Then I was asking him about kwa nini kondoo alizikwa hivyo. Then he told me he calls it a mystery, but me I call it witchcraft. So he said this is a mystery. Kaniambia kwamba hiyo kondoo wakati inaoza, because kondoo ina represent watu. So wakati hiyo kondoo ina maggot wakiendelea kuongezeka, the more maggots wanaongezeka kwa hiyo mzoga, the more washirika members wanakuja kwa church, wanajaa. But then I came to realize after some times in that church people were dying.
What?
People were dying in that church. Like every 3 months somebody must die. By the time tunafika December, we had buried the people I counted, there were about 12 who died in that church.
What?
Mysteriously. Mtu anaumwa tu na kichwa, anaenda hospitali, gone. Ama unapata wale wanagongwa na gari, na unapata tu mtu alitoka kwa nyumba vizuri, unasikia ati aligongwa na gari. So unapata hiyo kitu, hiyo madhabahu ndio inawakula. So unapata madhabahu hiyo ya kiuchawi. Saa ile unaenda kwa hiyo makanisa, unakaa kwa kanisa kama hizo ambayo iko na madhabahu za uchawi, unapata inakula watu kabisa. People die physically. People suffer. Saa ingine unasikia watu wanaumwa kwa hizo kanisa. Ukitoka kwa hiyo kanisa, ukitoka unaumwa kabisa mpaka urudi hiyo kanisa. Unagonjeka, but ukirudi kwa hiyo kanisa unakuwa sawa. Like there is another woman I remember, she told me, mimi nikitoka hii kanisa ninagonjeka sana mpaka ninalazwa. Siku ninarudi tu kanisa hivi ninapona. So akawa anasema, what is that? I wonder what is happening to me.
Sasa mimi nikanyamaza tu because I knew what is happening. Nikasema sitamwambia. So you find pastor huyo prophet akihubiri kwa hiyo church, anaambia watu ya kwamba usiwahi toka hii kanisa, Mungu amenituma, mimi ndio nimeitwa na Mungu. Ukitoka you are going to suffer, you will suffer until you come back to me. So unapata na ni kweli, you find that people are suffering. Once they leave the church, suffering begins. Wakirudi kanisa, suffering ina stop because kuna altar ya uchawi ambayo imeinuliwa kwa hiyo kanisa. Na hiyo altar ni mbaya sana juu inakula watu, inakula watoto, na unapata usipojua, unless tu Mungu tu. Like now there is a time a certain lady, because this prophet used to tell us, kama umeona ndoto yoyote kuja useme, ukipata ndoto kuja useme. So a certain lady alikuja akapeana ndoto akasema eti ameona prophet akiwa kwa bahari, akiwa amesimama nusu mwili yake nusu iko ndani ya maji, mwili yake nusu iko juu, na nyoka ilikuwa imemzingira hivi. Alikemewa kama shetani because that one, yes, That one I knew ni Mungu ameonyesha huyo mama direct.
Hawataki watu wanasema ukweli.
I knew huyu mama ameongeleshwa na Mungu. So many people wanaongeleshwa na Mungu through dreams, but they don't, hawachukulii hizo dream maanani. But hizi kanisa tu ukiwa tu unaomba tu Mungu na vizuri na ukiwa uko innocent tu kabisa, Mungu atakuonyesha. So I saw that lady, Mungu alimuonyesha the church was wrong, but now alikemewa sana. So unapata kuna nikatoka hiyo kanisa. Actually I left and I suffered a lot. I remember when I left that church, sikukuwa na amani. Niligonjeka sana.
Na bado ulikuwa tu pastor mahali pale hizo vitu zikihappen.
I almost died. Yes, I'm still, mi nilikuwa nachukuliwa na nawekwa kwa pastor direct because I was very close to this man. So these spells, like what I have just told you, and witchcraft, it is what these mega churches are using. I have never been to a small church. I don't know about the small churches, but these mega churches, I've been there, several of them, over 20 mega churches that I can count. I've been there. I used to be in another mega church in Mombasa, ambayo pia I was very close to the man of God. In fact, I was ordained to be a pastor na nikatumwa Lakisama. I used to be a pastor there. I'm the founder of that church in iko Lakisama. Then when we were in Mombasa, we had a conference. So in that conference, there is a lady, it was on a Sunday service, kumalizia conference. So a lady is in the church, a rich lady. And this lady, it's on a Sunday, and then tulikuwa tunafanya spells. This time round kwa hii ya Mombasa tulikuwa tunafanyia kwa kanisa kwenyewe. We go there at Nikesha, but then we are told, "Can you pray? Pray that hawa watu matajiri walete pesa. Pray like this." Wanatudirect. So this lady she's in the church, ametoa check, alafu ameandika 1.1 million, alafu ameweka kwa offering basket, na ni Sunday. And then the service imeendelea imeendelea, then service imeisha. So the lady anachukua cheki yake, anajaribu kuperuse, anapata he, amefanya mistake, ameandika check 1.1 million and yet alifaa kupeana tu kitu kidogo. Maybe she wanted to give around 50,000, something like that, because in that church they also give. So this one, she has found out that amepeana pesa yote. It is like akili yake ilimwambia, nipeane pesa ngapi kwa akaunti yangu, kuna pesa ngapi? So kwa account iko 1.1. So nipeane ngapi? So ile ya 1.1 ndio imekuja.
What?
Then anaandika, then inapeanwa kwa kikapu, then imeenda.
We.
And then all of a sudden The lady anashtuka, hey, amepeana 1.1. Anaenda kwa ushers, "Tafadhali munirudishie check, nimefanya makosa." "Oh, tumeshapeana check tayari kwa pastor." "Si munirudishie, nipelekeni kwa pastor." Then wanaanza kumsumbua, wanaanza kumpeleka peleka hivi. Then finally wanapelekwa kwa pastor. Kupelekwa kwa pastor, pastor anamwambia, "Okay, kuna checks mingi zenye zimepeanwa na watu na sasa sijui, sina time ya kwenda kuangalia nione yako iko wapi. So fanya hivi, ngoja, utangoja pale." Then the pastor anatoka, anaingia kwa gari, anaenda. Because I was there, I was one of the leaders there. Naambia pastor, "Hey, pastor, si huyu dada amesema cheki yake iko hivi na hivi." Ananiambia, it's like, "Just shut up, wachana na yeye, hawa watu tumewazoea, wanafanyanga hivyo." But me, I am worried. Kwa nini this lady, kwa nini this pastor anachukua pesa ya huyu mama by force? Si amrudishie check? So mimi niko disturbed, hata tukiwa kwa gari I'm just disturbed. So I was told later the woman alikimbia mpaka akaenda kwa bank kwenda kureverse hiyo check, but unfortunately alipata already check imekuwa cashed. Remember, it is on a Sunday and the check can be cashed even on a Sunday. Then it is, yani, I came to realize these people wanajuana mpaka na bank managers such that they can conduct a transaction even on a Sunday, on weekends. So pesa ya huyu mama ilienda hivyo, mama akakuwa kama wazimu. Alikuja kwa kanisa several times. I was told like that by some members whom they are still even in Mombasa even up to now. We talk with them. Later on huyo mama pesa yake ilienda hivyo, ikazama, ikakunywa maji hivyo na ikasahaulika. But it is spells that are working because I know huyu mama hakutoa hiyo pesa akitaka. Alitoa hii pesa, kuna kitu ilikuwa inamsukuma kutoa pesa
Kama ni uchawi ilitumika mahali pale.
Ambaye sio Mungu. Because kama ni Mungu, huwezi jipata umetoa pesa ati unatoa mpaka school fees ya watoto. I've had stories where people give school fees. I've had stories where people give mpaka rent za nyumba zao. Like in that church where I used to fellowship in Mombasa, pastor alikuwa anasimama kwa madhabahu anasema, "At the count of 10, I need 100 people who will give 50,000 each," na sio pledge, cash. Then anaanza one, anaanza two, and the people are running, my friend. People are running to go and give 50,000, not 50 shillings, 50,000. And it is like amehesabu amefika 100. Stop. Then anasema, "Nitahurumia tu watu 20." Akisema hivyo, they jump on the altar, au 20 to come and give 50,000. I used to look at that man mpaka anasema, "God, if this man knew that hii ni witchcraft, if people knew that there is witchcraft here, watu hata hawezi cheza, hawezi kuja kutoa pesa zao hapo." Then after that, hao watu wenye wametoa hiyo pesa wanakuwa na shida. Unapata wengine hata wanafutwa kazi. You wonder, why now?
After giving.
Why now?
Such huge amount of money.
Yes, why? Kwa nini wamefutwa kazi?
Na wametolea Mungu.
Kama hao watu walitolea Mungu kwa roho safi. Then I came to discover, if you involve yourself in witchcraft, God cannot defend you. God can't defend you in any way. That's why I came to learn that witchcraft is real in the churches. Churches, especially the mega churches, they really practice a lot of witchcraft. And many people don't know. People go in these churches blindly. Bible inasema ya kwamba in Hosea chapter 4 verse 6, "My people perish for lack of knowledge."
For lack of knowledge. Yeah.
And sometimes you go to church, And you take your heart to church, you leave your head at home. So unapata ya kwamba unakuwa brainwashed. Sasa utumie akili yako, sababu vitu ambayo itafanyika kwa hiyo kanisa hata utumie akili yako tena. Unafanya, nimeona kwa hizo makanisa nimekuwa, where women stay in the church, especially women. Women are victims. I don't know why. They stay in the church from morning mpaka saa 3 za usiku, saa 4 za usiku. You wonder huyu mwanamke si wife, husband ako nyumbani, watoto wako nyumbani, huyu mwanamke ako tu pale, eti prophet, eti prophet, eti pastor, eti daddy, eti papa, ako tu hapo, apike chai, apelekee papa, akuje apigie papa viatu rangi, akuje afue nguo zake, akuje aoshe kanisa, atengeneze ofisi, apike lunch.
Kwani huyo papa anaishi kwa kanisa?
Hizo kanisa ziko mpaka na vitanda, my friend. Yes, they have even beds. They sleep there. They have beds. Au wasichana wanapata mimba aje? Eh? How do these little girls get pregnant kwa hizo churches? Where do they sleep? Hizi churches zimejengwa such that ziko na kila kitu, ziko na kila kitu. Kwa ofisi ya pastor kuna mahali penye ofisi, kuna room zingine zenye watu hawaingii, but me I was privileged kuingia kwa hizo rooms. Ziko na vitanda, ziko na vitanda vizuri sana, ziko na kila kitu. Kuna jikoni, kuna everything there. Unapata pastor anasema ameenda kuomba, anaweza kaa kwa kanisa hata wiki moja ama siku 3, haendi nyumbani, na hiyo kanisa iko na kila kitu fully furnished. So this is what is happening in those churches. And that is why many people don't know. I am a witness of the evil that is taking place in these churches. There are so many evil that takes place. Wanawake wanakuwa brainwashed. Like now, when I used to be in Eldoret, there was a pastor who used to stay in Egerton, the one that has many churches around. So this one, there is a woman who was in Eldoret. This woman used to travel every weekend. Anamletea shopping,
Analetea pastor.
Pastor shopping every weekend. Na akikuja, anakuja kama Friday jioni, atarudi Monday asubuhi.
Analala wapi sasa?
Kwa pastor huko.
Pastor hana mke?
Analala kwa pastor. Pastor ako na mke. I even called the wife of this pastor. There is a time the husband of this lady complained na akakuja kwangu. Then I called the wife of this pastor. Nikamwambia, mama fulani, siko hivi na hivi, this lady anakujanga huko, bwana yake ana complain, si mjaribu kurekebisha. She told me, najua bwana yangu sana, najua bwana yangu vizuri, hawezi fanya vitu kama hizo. And right now as we talk, she used to come from Tanzania. Waliwachana, ndoa yake iliisha. She came to discover when it was too late. Because this pastor had brainwashed this lady.
The wife now or the mpango wa kando.
The pastor now, the pastor now. Alikuwa ame brainwash this lady now. Mpaka hata the wife ame brainwash. This lady anaweza fanyia pastor shopping kila weekend. Shopping na sio ya pesa kidogo. And then alikuwa anamsomeshea watoto. 3 children kwa secondary school.
Watoto wa pastor?
Yes. 3 of them. I know that. 3 of them. Mtoto yake mvulana, I'm the one who was teaching that boy kwa primary school. So I know what I'm talking about. And every weekend, this lady could bring shopping. This lady paid the fees mpaka form 4. Spells work. Spells are demonic. Spells are satanic. And these mega churches, people are using spells to get money from the pockets of innocent sheep. Wanatumia spells sana. There are so many things I can talk about spells. And I've gone to many churches. I've seen how these spells work. There are churches like you go to a church, it's a big church.
Kwa altar huwezi karibia. Altar iko na red carpet. Like when I was in Mombasa, I learned so many things about red carpet. And I was told that people are not supposed to kukaribia red carpet, especially children. Unapata hiyo red carpet wamesurround na kitu kama bars, chuma, because they are fearing watoto wao wasikuje wakanyage pale wakufe, because the red carpet is actually it has been there is a spell ambayo imetumwa kwa hiyo red carpet.
And maybe mchungaji, just to cut you short, kuna mtu maybe pale nyumbani, just maybe you can use a layman's language to understand what that spell is, ili yule shosho ako nyumbani akaweze kuelewa.
Naam. Yes. Aelewe.
Yeah.
Spell ama kwa Kiswahili sijui inaita Kiswahili spell sijui inaitwa namna gani. Ni maneno ya uchawi. Spell ni maneno ya uchawi, ya kiuchawi. Kwa mfano mtu anasema utafanya hivi na hivi, utaleta pesa unipatie, ninaomba upate ushikwe na roho ya kuniletea pesa, ushikwe na roho ya kuniletea hiyo gari yako. Then unashikwa na hiyo roho. Hiyo roho ambayo inakushika sio roho ya Mungu, ni aina fulani ya uchawi ambapo unajisahau, unajisahau such that unafanya kitu, baadaye unakuja kujiuliza ni mimi nilifanya, unakuja kuregret baadaye. And that's why huyu mama ambaye alitoa milioni 1 walienda kucash hiyo cheki yake haraka. Kwa sababu gani? Sababu spells inafikanga mahali inaisha, unapata umejirudia, unasema "Haya, na nimefanya nini? Nimetoa sadaka ngapi?" So hiyo kujirudia ndio hawataki, sababu ukijirudia utaenda uchukue hiyo check ucancel. Sasa ndio maana wanaenda wana cash hizo pesa haraka haraka, so that kabla akili za watu zirudi wameshatumia pesa zao. So inafanyika hivyo. Hiyo ndio maana ya spell. Ni maneno ya kiuchawi. Na wakati hiyo maneno ya kiuchawi yanaongelewa, lazima mtu akuwe katika fasting. Demonic fasting, I call it satanic fasting, unholy fasting. Sababu ukifungia mtu akupee pesa, hiyo ni uchawi.
By the way, Pastor, talking of fasting ya kufungia watu, mi huwa nasikia kuna white witchcraft and black witchcraft. I don't know how that right is. Unasikia watu wako kanisani, mtu anafunga kwa ajili ya mwingine asiweze kufanikiwa ama like such things, hizo vitu unasema sasa.
Ndio hiyo Kabisa. So kuna vitu kama hizo zinaendelea kwa kanisa.
Na naomba Mungu ama anafunga in which way?
Si Mungu anaomba, sababu nitakuhakikishia shetani pia ako kwa kanisa. Shetani ndiye atajibu hiyo maombi, sababu unapoombea mwenzako akufe, si Mungu atajibu hiyo maombi. Maana Mungu, Bible inasema katika John 10:10 ya kwamba shetani anakuja kuiba, kuua na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja ili wawe na uzima na wawe na uzima teletele. Kwa hivyo hiyo unholy fasting ni uchawi. Fasting for somebody to give you money, to give offering in the church, fasting for people to die in the church, it's not holy fasting. It is unholy fasting. So hiyo ndio sababu tunaiita ni uchawi yote. Although wanafanya kwa jina la Mungu, wanataja jina la Mungu, but in the real sense, mtu ambaye atajibu behind those unholy fasting, it is the devil.
Like the fasting that you did in your first church yenye ulikuwa na minister, hiyo kushikana mikono mkifast for 7 days and yet mnaita kwa jina la Mungu na sio hivyo.
Yes. Yes.
So meaning huyo pastor alikuwa na nguvu fulani ambazo watu hawakuwa wanaelewa.
Kabisa. That is what we are talking about. Sio tu kufunga tu hivyo. Unajua kuna wale tunaitanga occultic pastors, occultic churches. Occultic churches ni zile zinatumia nguvu za uchawi sasa. Ndio maana zinaitwa occult. An occult maanake ni using a certain power to empower yourself so that watu watavutiwa na wewe sana. And that is why unaona wengine wanavaa rings kubwa kubwa ziko na kioo. Sisemi rings zote ni mbaya, but kuna rings ambazo ziko na kioo ambazo ni za kiuchawi, zinapeanwa kwa kutokana na uchawi. Mi mwenyewe nilikuwa na hiyo ring Nilikuwa nazo mbili hapa kwa mkono.
Mm. Na sio za ndoa.
Hiyo ring sio za ndoa, hiyo ni ring tu ambazo umeingia katika mapenzi na shetani.
Mm.
In fact wanasema umesign contract na shetani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wakati wanasema umesign contract na shetani, there is hiyo ring itafanya kazi for a certain period of time, alafu itaisha nguvu, so you will need to go back again.
Mm. Mm. Mhm.
Na ukirudi huko unatoa sacrifice, so unaweza toa mtoto yako ama utoe bibi yako so that hiyo ring ipate nguvu tena, ipate nguvu tena.
Mm. Mm.
So unapata hao mapastors, unaona kuna ring iko na kioo, you need to be very careful with them because hao wako katika hiyo occult.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Maana hiyo ring hiyo hawatoangi tu, hawapewangi tu hivi hivi.
Mm.
Hiyo ring most of them wanazipata underworld. Tutakuja kuongea juu ya underworld wakati mwingine.
Mhm.
So when they go in the underworld, like ukisoma Bible, Matthew chapter 4, Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani.
Mm. Mm.
So ilifika mahali shetani akaambia Yesu ya kwamba kama utanipigia magoti uniabudu, nitakupatia utajiri wote na fahari zote za dunia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Yesu alikemea shetani akamwambia, ondoka mbele zangu wewe shetani, maana imeandikwa ni Mungu pekee wa kuabudiwa, si mwingine.
Mm. Mm. Wa kuabudiwa.
So in the underworld it is another world also, but this world is managed by the devil himself.
Mm.
In that world there is a temple. Temple ambayo iko kwa hiyo world ni temple ya shetani.
Mm. Mm.
So people go there. Many people go there. Pastors, businessmen, politicians, musicians, celebrities, they go there.
Mm. Politicians.
Na wakati wanaenda kule, wanaenda kuabudu shetani.
Mm.
The moment wanaabudu shetani, wanatoka na hizo kitu kinaitwa nyota.
Mm.
So mambo ya nyota haikuanza juzi.
Mm.
Nyota imetoka underworld. So ukitoka na hiyo nyota kule, nyota si ati ni nyota ati utaona ati kitu yenye inaangaza vile watu wanafikiria.
Mm. Mm. Mm.
Nyota ndio hizo rings. Hizo rings ndio zinaitwa nyota.
Mm.
Ukivaa hiyo ring ukuja kwa kanisa, hata kama unasema takataka, watu watakusikiliza, watu watakuogopa, watu watakupigia makofi, watu watajaa kanisa mpaka hata utakosa mahali pa kuweka watu, sababu unavuta, uko na kitu kinavuta watu ambacho si nguvu za Mungu, na wanakuletea pesa.
Mm. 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 Mm.
Hawakuji tu hivyo hivyo, unakuwa na fame, unakuwa na wealth, unajulikana, unakuwa na jina.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio vitu inaitwa nyota. So mambo ya nyota haikuanza jana, mambo ya nyota imeanza kitambo sana.
Mm. Mhm. So you mean mambo ya nyota iko kwa kingdom of darkness?
Exactly.
Mm.
Ogopa mtu ambaye anaongea juu ya nyota.
Mm.
Anybody talking about nyota. Na ukisoma Bible utakuja kugundua ya kwamba hata hawa mamajusi walifuata nyota.
Mm. Mm.
Ukigundua, ukisoma Bible siku moja ndakuja chambua hiyo kitu, utapata ya kwamba the wise men walikuwa wanaongozwa na nyota.
Mm. Mm.
Na ukisoma Bible inasema when they saw the star they rejoiced.
Mm.
So it was about the star.
Mm.
Lakini ukisoma Shepherd, Bible inasema when they saw the child they rejoiced because it was about the child.
Mm. Mm.
So hiyo tutakuja kuongea another day, it's a story for another day.
Mm.
But I'm talking about underworld. Once you bow to the devil, ukiinamia shetani hivi,
Mm. Mm.
unatoka na unapata kila kitu yenye unataka. Me, I almost went under, I almost, si kuenda, but I almost.
Mhm. Mhm.
So I have been, nimepata information ya kutosha kuhusu underworld, a lot of information.
Mm. Mhm.
Na kitu kikubwa sana kuhusu underworld, it is worshiping the devil.
Mm.
Once you bow down to the devil, it is over.
Mm.
You get whatever you want.
Mm.
You live the life that you want to live.
Mhm.
You get riches ambazo hujawahi ona because you have bowed down to the devil.
Mm.
And that is what he told Jesus in Matthew chapter 4, and Jesus refused.
Mm. Mhm.
You see?
Mchungaji, that's very hard message to chew.
Yes.
So how did you manage to get out of all that?
I looked at myself.
Mm.
Nilikuwa na By the way, nilikuwa nakaa vizuri, nilikuwa na pesa, nilikuwa nahubiri kwa TV. I've preached in several television stations. I used to be known all over. But something came to me in the midst of all this. Kajiuliza maswali ya kwamba nimeona vitu zinafanyika ambavyo sio za Mungu. Like now unaonanga watu wanaanguka chini kwa kanisa. Unajua kuna ile kuanguka ya kupretend, but kuna ile kuanguka yenye kabisa shetani ana cause drama. It's not about God. Wanasema it is Holy Spirit, but it is the devil who is causing the drama. This is what happens.
Oh.
Hao watu huenda huko Tanzania, mahali panaitwa Loliondo. Wakienda huko Loliondo, kuna wachawi wako kule hiyo area, wachawi sugu, wachawi ambao ama wacha niwaite waganga ambao wako na madawa kalikali. So ukienda Loliondo, of which niliwahi enda, utapata wanauza liquid kwa chupa. Hiyo liquid ni inatoka kwa the only bird that urinates, that is an owl. An owl is the only bird that urinates. So wanateka, kuna vile wamefuga hizo owls, then wanateka makojo yake, then wanakuuzia kwa chupa 30,000.
Hey.
It's not a small money. 30 Kenya shillings.
Kenyan shillings.
Chupa kidogo sana. So unakuja nayo kwa church. So hiyo chupa, ukikuja na hiyo chupa, unajipaka hiyo makojo ya hiyo owl kwa mkono. And then hauwezi salimia mtu. Unaona kuna prophet wengine hawezi kukusalimia, hawezi. Hata ukimpata hivi umletee mkono, unaona anakufanyia hivi, anakutingiza kichwa, hataki umuguze kwa mkono. Ama mwingine anatoka tu kwa gari anaingia kwa pulpit direct, hataki kukutana na watu hapo katikati. So unapata hiyo mkojo ya hiyo ndege, sa ile unaonyesha watu mkono hivi, they actually see, iko na uchawi aina fulani, they see the eyes of that bird kwa macho yako. Ndio unaonanga saa ingine pastor anafanya mkono hivi, ndio unapata wamama ana scream, "Ai, ai," ana scream kama mwenye ameona kitu. Unapata ni hiyo power za hiyo mkojo ya owl ndio anatumia. Then watu wanaanguka chini, wanaanguka chini, wanaanguka chini. So unapata kuna ile ambayo wanaangushwa na hizi nguvu za mashetani. Haya, kuna ile ya kupretend of course, ya kupendeza pastor, uanguke chini, pastor afurahie, labda utapewa kitu after that. You don't know.
Waone wewe ndio uko na roho.
Yes. So kuna hiyo, kuna pia wale wanatumia scripts kama like now nilikuwa hapa Kayole Junction na pastor mmoja, sitataja jina lake, ako tu, alikuanga hapa Kayole Junction lakini alitoka sasa ako town siku hizi. Huyo tulikuwa tunaenda kwa nyumba yake, then anatupangia vile tutafanya kwa church, anatupangia, anatuambia like me there is a time aliniambia ukisimama kutoa ushuhuda usimame na useme ya kwamba ulipeana 5000 kwa madhabahu haya, na wakati ulikuwa unaenda nyumbani ukarokota bahasha, kuhesabu bahasha ukapata iko na 30,000. So akaniambia niseme hivyo. Then akaambia msichana mwingine, nitaangusha koti, nitatoa koti yangu, then niangushe, then ukienda kuokota hiyo koti uanguke chini. Alafu aka advise kama watatu wanne, we utaenda ufuate huyo akianguka, we uende tena uanguke mpaka mkuwe wanne mwanguke chini. Hiyo ni script ambayo tulifanya wakati mmoja tukiwa Kayole Junction hapa. So wakati nilienda nikasimama nikasema nilitoa 5000 na nikienda nyumbani nikapata 30,000 kwa bahasha. Tuna target wa matajiri.
Watoe do.
Sa ile matajiri wanasikia eti ulitoa hivi 5000 na ukapata 30,000, tajiri anatoa hata 100,000 sababu sasa umemtia moyo, and yet hizo ushuhuda ni za uongo. Haya, huyu msichana pastor anaangusha koti, Kimakusudi. Already sisi tumeshajua juu tumekuwa kwa script, tumeelezwa. So mwenye anaenda kurokota, msichana anaenda kurokota, anaanguka chini, it under the power of God. Mwingine anaenda kumsaidia, anaanguka. Wote tumekuwa kwa script na tumeambiwa, na watu wanashangaa, wanasema pastor ako na nguvu. Hapana, ni vitu tumeambiwa na ni vitu tumepangiwa na umepewa role yako. In Kenya we have very good actors. Those actors who are acting in the church, kama wanaweza enda kwa industry, they can do marvelous. They are very good. They follow what the false prophet is telling them. Unaonanga hata kwa kanisa unapata pastor anainua mguu hivi, wale wa huku mbele wanaanguka. Wale wa huku mbele wameambiwa, they have been told, wako huku mbele wameambiwa, nikiinua mguu hivi mwanguke chini, nikipenduka nyuma hivi mwanguke chini, kwaya mwanguke chini.
Mwanguke chini.
They know wakisha after ibada imeisha, they are going to get 500 each or even 1000. So ni vitu ambavyo nilikuwa naona sana sana Kayole Junction, ambayo huyu siku hizi ako kule, ako town saa hizi, anadanganya watu huko. So they are not, see, it is a powerful man of God. It is what he has directed people to do. Because I used to have many of them. Wengi sana nimekuwa na wao. Naam.
Umepitia mambo mengi sana, mchungaji.
Mengi sana, mengi mengi.
And right now you are a pastor?
Yes, I'm a pastor. I didn't want to be a pastor. I didn't want, sikuwa nataka because of what I wanted.
Because of what you went through?
In fact, after nilitoka kwa hiyo makanisa, I prayed and I told God to take me. Because what I have seen in those churches, there are many things I've seen that are very painful. So I wanted even to die. But God told me, no, go and tell people what you have seen. Go and open up. Talk to people, tell people what is happening, and continue with my work. So right now, I'm a pastor. I have a church in Kamulu. And okay, I have very few members. My church is not a mega church because I know what is the making of a mega church, and I don't want to enter into that. So I decided to change completely. I'm just serving God with all sincerity and honestly. And you know, many Kenyans, they don't like truth.
Sure.
So utapata kanisa ya ukweli haina watu, but kanisa ambayo inatumia vitu zingine iko na watu, sababu Wakenya wengi wanataka drama, na enyewe mapastors wamewapea Wakenya drama kabisa, wamewapea drama hiyo, nakubali.
Mchungaji, kuna kitu umetaja hapo nyuma ukasema some pastors hawataki kusalimia watu maybe juu wamepaka ile mafuta umesema ya oil. There are some churches unapata wanaambia washirika wakishamaliza ibada, you are not supposed to greet anyone, just go mpaka ukafike nyumbani. What is the meaning of that?
Yeah, that is part of witchcraft.
Si ni kama baraka yako ukisalimia mtu barabarani.
Yeah, that is part of witchcraft. That is why I told you in the beginning ya kwamba people are brainwashed such that whatever pastor will say, they are going to buy into it. No matter whether it is false or true, they don't care. They will do whatever they are told to do, simply to do what? To please the pastor, or they are under a spell. Especially if they are under a spell. Hata pastor akiwaambia wafanye, sisi tuliwahi ambiwa tutoe nguo. There is a church I used to be in Westlands. Na tukaenda kwa kanisa kesha, and this is a prophetess, mwanamke. We are in the church and we are praying, and all of a sudden she reads a scripture. And then she says, she reads a scripture about Adam and Eve, that they were naked, yet they were not afraid. So we thought it is an admonition, labda anatutia moyo. But all of a sudden she tells us we have to remove our clothes. She wanted somebody dead in that church. There was a certain guy who came out of the church, who left the church na wife yake, yet they were very rich. So they used to give a lot of money in the church. And when they left, I did not, haikukaa vizuri na yeye, alikuwa na uchungu sana.
So tumeenda kanisa kwenda kuomba. Then tunampata ame undress, hana nguo, anaomba kwa madhabahu.
Na alikuwa na bwana?
Hakuwa na bwana. Hey, tulishtuka sana. We were really shocked. And then it's like It was at night.
It was at what time?
We are in the kesha.
Mlikuwa mmeenda maombi ya jioni.
Yes, overnight.
Oh, kesha. We.
Then we were shocked. Huyu ako na amestrip.
Kwani hiyo madhabahu ilikuwa na karoom kando ama?
Ni madhabahu kubwa, ndio nakwambia hizi ni kanisa kubwa kubwa. Ni madhabahu kubwa, so tulikuwa tunasonga karibu because hatukuwa tunasikia sauti ya prophetess. Na sisi tumeomba tumechoka, so tumesongea karibu ndio tuone kama atatupatia advice ya mwisho, sababu ilikuwa inaelekea ni usiku wa manane. So tunaenda tunampata kwa madhabahu naked. Then we are shocked. Then she comes out of the altar, anakuja na anatupata pale, tulikuwa kama watu 10. And then she's telling us we have to do the same. And she's threatening us. Hey. So we had to do it because now ni usiku, tuko hapo kwa kanisa yake, hatujui nini kitafanyika next. But after that time I was really embarrassed. I was embarrassed and I've seen things in these churches. Na ni kanisa kubwa sana huko Westlands. A very big church, iko na watu wengi. I've seen evil things happening in these churches. Demonic things ambazo hata zingine hata nashindwa vile naweza kuongea. But they happen. They happen. I know of another church in Kawangware where a pastor, before you wed, I used to be in that church also. He must sleep with that lady. There is a lady who is in my church even right now. She's there. She slept with this man before she got married. Na wote ambao walilala na yeye, ndoa zao ziliharibika, including this lady. So he says he has to sleep with you before you wed.
Hey.
Ndio unaonanga umewahi kwa harusi unapata msichana amekasirika tu amenuna na ni siku yake ya harusi, unashindwa kwa nini? That is what is happening to these ladies. They can't say, hawaongei. Wanapata msichana amenuna, nashindwa kwa nini? Na hii ni siku yake ya harusi. Kwani kuna shida gani? Ukimchambua chambua kama huyu sasa mwenye ako kanisani kwangu alikuwa amekasirika sana wakati wa harusi yake. Then after kumchambua chambua, she told us that huyu pastor jana aliniita nini nini, akasema kama sitalala na yeye hakuna harusi. So she had to give in. Na saizi hata hana huyo bwana. Hiyo harusi yake, hiyo ndoa yake.
It last for how long?
Karibu wako na mtoto one year. One year the marriage ilikuwa imeisha hivyo.
Tuwale.
So hizi ni vitu zinafanyika, Edith, zinafanyika kwa watu, especially ladies, they don't talk. Usharati ambayo iko kwa hizi mega churches ni ya hali ya juu.
Ni ya juu sana.
Like now when I used to be in Eldoret, I didn't imagine myself at huyu pastor with such a big name alikuwa ameimpregnate hata wasichana ya washirika,
We.
mpaka unajiuliza maswali, God, where are we going? Na akiimpregnate hawezi sema. The power that he had, sijui ni aina gani. Watatoka tu kanisa waende, wakishatoka ndio wataenda kusema, wakishatoka nje, lakini hapo kwa kanisa hawezi ongea chochote. So wanakubrainwash mpaka akili yako inapotea.
So watu wote wenye wako hizo churches unapata wako brainwashed. Na mtu kama anako in true spirit, what happens to such a person?
Brainwashed wote. Unaona, like me, when I used to be in those churches, there is a lady who used to be very prayerful. Like in that mega church in Eldoret. She was very prayerful. There is a time she came to me and she told me, "Pastor, nimekuona huna nguo, huna nguo." Then I was like, huyu alijuaje sina nguo? Huyu alijuaje? So unapata when you pray and you seek God In truth, they hate you, wanakuchukia and they start preaching against you.
Mm. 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 Mm.
Utasikia anasimama kwa madhabahu anasema watu fulani, unasikia tu anahubiri, unajua ni wewe anasema juu yako.
Mm. Mm.
Watu fulani wanajifanya wanaomba sana nini nini, unajua anaongea juu yangu.
Mm.
So they don't like people who pray. So ukisikia hizi kanisa ambazo watu wanasema wacha kuomba sana, enda fanya kazi, unashinda kwa kanisa umeombaomba, macho inakuwa nyekundu kama unavuta bangi, you know they are demonic.
Mm. Mm.
They discourage prayer.
Mm. Yeah, they discourage because they know prayer is everything.
Any church where, yes, any church where they discourage prayer and fasting, it is a demonic church.
Mm. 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 Mm.
Like us, we could not allow anybody to fast.
Mm.
We could encourage them to enjoy life.
Mm.
Lakini si tunaenda tuna fast, tunaenda tunajifungia mahali tuna fast one week, 2 weeks, 3 weeks, lakini tunakuja kwa church tunawaambia hakuna haja ya kufast.
Mm. Mm.
Mungu anawapenda. Yesu alishakufa kwa ajili yetu, Yesu alishateseka kwa ajili yako. Kwa nini unajitesa?
Mm.
Hautakani kujitesa. Wewe enda tafuta pesa, enda enjoy life, na utapata messages kama hizo.
Mm. Mm.
Ukisikia tu pastor anasema wacha kufunga funga, unafunga funga nini? Siku hizi wanatumianga jina Shakahola, unataka kuenda Shakahola, you know this one ako katika hiyo ulimwengu, because I will also talk about the signs ya kujua hawa mapasta.
Mm. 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 Mhm.
There are signs you need to note. So nataka tuweze kuongea juu ya signs, ishara.
Mm.
Yesu alisema ya kwamba utawajua manabii wa uongo kwa matunda yao. You shall know them by their fruits.
Mm. Mm.
So unapata ya kwamba wakati Yesu alisema kuhusu matunda, alikuwa anaongelea kuhusu ishara. Kuna ishara za aina fulani fulani ambazo unaweza kutumia ama unaweza kunote kwa wakati unataka kujua mtu nabii wa uongo ni mgani.
Mm. Mm.
Kitu cha kwanza ambacho nitakueleza ni kwamba saa zingine ukiwa kwa kanisa ya uchawi, ukilala lazima Mungu atakuonyesha ndoto.
Mm. Mm.
Utaonyeshwa ndoto either ya mauchawi uchawi ambayo inatumia vitu ambavyo havifai.
Kanisa ya? Mhm. Mm.
Utaonyeshwa ndoto. Saa zingine utaona, unaweza kuota hata pasta ako kwa bahari.
Mm.
Ukiona pasta ako kwa bahari, you know that huyu mtu anatumia marine spirit.
Mm. Mm.
Ni wale wanaenda underworld.
Mm.
Saa ingine unaona pasta ako uchi, hana nguo hata kidogo, na ni pasta yako, na unaona sura yake ni pasta yako, unajua ya kwamba huyu anatumia uchawi.
Mm. Mm. Mm.
Like me, members wangu wote ambao walikuwa wanashiriki chini yangu,
Mm. Mm.
many of them walikuwa wanakuja kuniambia, "Pastor, nilikuota ukiwa uchi, niliona ukiwa uchi, hukukuwa na nguo."
Mm. Mm.
So hiyo ilikuwa nawachukia sana.
Mm.
Nawaambia mko na mawazo machafu, nyinyi mnanifikiria vibaya ama hamna heshima.
Mm. Mm. Mm.
But yetu unapata ukikaa peke yako unaona, ai, huyo mtu amesema ukweli.
Mm.
Huyo ameniona nikiwa uchi, hiyo ni ukweli kabisa, kwa sababu hajui ile vitu ninafanya ndio watu wajae kanisa ama ndio watu watoe sadaka.
Mm. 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 Mm.
So kuna ishara mbalimbali ambazo unaweza kutumia kujua huyu mtu ni wa uchawi.
Mhm. Mm. Mm.
Hizo ndoto ni ya maana sana. You should not overlook dreams. Don't take dreams for granted, sababu Mungu hutumia ndoto kuongelesha watu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu alitumia ndoto kuongelesha Joseph.
Mm.
Joseph alikuwa awachane na Mary, lakini Mungu akatumia ndoto akamwongelesha Joseph ya kwamba chukua Mary mke wako.
Mm. Mm. Mm.
Na hata wakati adui walikuwa wanakuja kuangamiza Yesu, bado tu Mungu alitumia ndoto kuletea Joseph ndoto aweze kuokoa mtoto.
Mm.
Kwa hivyo Mungu hutumia ndoto, na ndoto mingi ambazo saa zingine unaota, they are very meaningful.
Mm. Mm.
Unaweza okolewa kupitia kwa ndoto.
Mm.
Like me, mara mingi hata wakati nilikuwa kwa hiyo makanisa nilikuwa sina ndoto mzuri.
Mm.
Nilikuwa saa zingine ninaota ninamezwa na nyoka.
Mm.
Like several times nimeota kama namezwa na nyoka, nyoka inanimeza kabisa na naingia kwa tumbo ya nyoka.
Mhm. Mm.
Kuamka napata ilikuwa ndoto, na naenda naambia mchungaji, aki nimeota hii ndoto. Mchungaji anacheka tu, anacheka tu, kumbe alikuwa anajua kile ambacho anafanya.
Mm. Mm. Mhm.
So kabla niongee kuhusu signs ambazo unafaa kuangalia,
Kwa hivyo sasa ndoto kama ya mchungaji ina maana gani?
Ndoto kama ya kumezwa na nyoka inamaanisha uko katika ushirikina, umeingia katika ushirikina, maana nyoka ni ushirikina. Uko katika udanganyifu. Naona wewe umemezwa, umezama katika udanganyifu. Naona. Kwa hivyo unapata ya kwamba mara mingi hawa watu hawataki mambo ya ndoto waeleze.
Watu ambao wako kwa witchcraft.
Exactly, hawapendi.
Na ule pastor mwenye alikuwa anasema ati watu waseme ndoto, ama alikuwa anataka ajue umeota nini?
Naam. Sasa huyo alikuwa anataka sana, kwa sababu katika hizi makanisa za occultic unatumiwa ndoto, kuna vile wanakutumia ndoto. There are spells ambazo wanafanya. Umesikia watu wanatoa ushuhuda wanasema, niliota pastor, umekuja kwangu umeniombea, nimepata hii. Niliota nimekuona pastor, umekuja kwa hospitali umefanya hivi. Hao mapasta wanafanya astral projection. Wanaweza hata pita kwa ukuta yako na wakuja kulala na wewe hata kwa nyumba yako, because ni uchawi iko na vitu mingi sana. Iko na vitu ambavyo ni mysterious, vitu ambavyo hata ukiambiwa huwezi amini, but zinatokana na uchawi. Kwa hivyo ishara ya kwanza ya kujua kanisa ya uchawi, occultic church, ni ile kanisa ambayo watu wanauziwa vitu kwa kanisa. Na nitasoma verse kwa Bible haraka haraka ndio watu waelewe kwa nini vitu kuuzwa kwa kanisa ni mbaya. Matthew chapter 25. Matthew chapter 25, Bible inaongea kuhusu the kingdom of heaven shall be likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. Bible inasema ya kwamba now five of them were wise and five foolish. So hii ni vitu ambayo umesikia tunazungumzia juu yake, ya kwamba hawa wajane 10, hawa wanawali 10 walienda kukutana na bwana harusi. Watano walikuwa wenye hekima na watano walikuwa wapumbavu. So tunaambiwa ya kwamba wapumbavu walichukua taa zao bila mafuta. So taa ni nini? Taa ni neno la Mungu. Bible inasema ya kwamba thy word is a lamp unto my feet. Na oil ni nini? Oil is the Holy Spirit. So walichukua taa bila Holy Spirit. Bila Holy Spirit kwa maisha yako unaweza danganywa sana, because the Holy Spirit ndio anakupatia ukweli wote katika maisha yako. So hawa hawakukuwa na Holy Spirit, the foolish ones. So Bible inasema ya kwamba but the wise took oil in their vessel with their lamps. But while the bridegroom was delayed, they all slumbered and slept. So Bible inasema and at midnight bwana harusi akakuja. Na alipokuja wote wakaamka. Walipoamka wakajaribu kuwasha taa zao. Taa za those who are wise, who had the Holy Spirit, ndio ziliwaka. Lakini those who did not have the Holy Spirit, taa zao hazikuwaka. Kisha angalia vile waliambiwa hapa. So Bible inasema ya kwamba but the wise answered, verse 6, and at midnight a cry was heard, behold, the bridegroom is coming, go out to meet him. Then all those virgins arose and trimmed their lamps, and the foolish said to the wise, give us some of your oil, for our lamps are going out. But the wise answered, saying, no, lest there should not be enough for us and you. Alafu sikia sasa, but go rather to those who sell and buy for yourselves. Go to those who sell and buy for yourself. Hapa sasa tunaona aina mbili ya mafuta. Kuna ile mafuta ambayo ni ya kununuliwa na kuna ile mafuta ambayo Mungu anakupea. So ishara ya hizi makanisa potovu ambayo inatumia uchawi, they sell things, wanauza vitu, wanauza mafuta, wanauza maji, wanauza brooms, wanauza misumari, wanauza handkerchiefs, wanauza hata kalamu.
Things like anointing oil. Handkerchief.
By the way, umewahi ona kwa shule, unaona wakati mtihani inafanywa, unasikia watoto ati walikufa kwa shule wakifanya mtihani. Most of this ni witchcraft, kwa sababu wameuziwa vitu ambayo imetoka katika underworld. So wanapokuja nayo kwa hizo exam room, Hizi vitu zinataka damu, hii majini inataka damu, so hawa watoto lazima wafe. So unapata report kama mtoto alikuwa anafanya mtihani pepa ya kwanza ati amekufa, alianguka akacollapse akakufa. It is, ni mambo na uchawi na ni vitu ambazo zinauzwa na hawa wachungaji. Watoto wanauziwa kalamu, wanauziwa eti nini, atienda naye kwa mtihani utapita, chukua hii ukienda naye kwa mtihani utapita. So kanisa ambazo zinauza vitu mara nyingi zinahusikana na uchawi, sababu Bible inasema freely you are given, freely give.
You should give it freely. Yeah.
So ukipata ya kwamba unauziwa mafuta ati mafuta unauziwa shilingi 500, eti unauziwa kifagio ya kufagia laana, eti ununue 1,000, unauziwa handkerchief, unauziwa hiyo vitu eti sijui iko na nini itakusaidia kufanya nini. All those things ni vitu za uchawi, na hizo vitu haziko bure. Behind those things ambazo unauziwa, there is a demon attached. That's why mtoto anaenda na hii kalamu kwa shule kufanya mtihani, anakufa, sababu kuna jini liko na haja ya damu, liko na njaa, linataka damu. Lazima hili jini litaua huyu mtoto, because we umeenda kwa pastor amekuambia ati ukinunua hii ukipatia mtoto wako atapita mtihani. So unapata ya kwamba vitu mingi ambazo zinafanyika kwa hiyo kuuzauza vitu, hiyo ni ishara ya kwamba hiyo kanisa iko sawa. Wanauza vitu, unanunua, unaenda nazo, ati kalenda zao ziko na picha zao, wanauza vitu, unapata vitu kama nini, maji, na ni maji tu unaweza kuipata hata kwako, lakini hiyo ya kwao inauzwa, ununue uende utumie, utapata uponyaji and so on. Hizo vitu zote ni uchawi. Watu hawapasi kufanya biashara kwa nyumba ya Mungu. Bible inasema Yesu Kristo alienda kwa kanisa, kwa hekalu, akatoa watu ambao walikuwa wanafanya biashara, akafurusha watu kwa sababu walikuwa wanatumia nyumba ya Mungu vibaya, na akasema ya kwamba nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, lakini mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyi na wezi. So makanisa siku hizi imefanyika kuwa pango, mapango ya wanyang'anyi na wezi, watu ambao wako tu pale kutoa kufish money out of people's pockets. Naona? So ishara ya kwanza ni hiyo. Ishara ingine ni red carpets. Red carpets are demonic. Ukiona kanisa ambayo iko na red carpet, alafu wamefence hiyo madhabahu, alafu wanaogopa madhabahu sana kuliko vile wanaogopa Mungu. Unasikia unaambiwa, hey, usikanyage madhabahu, ni mahali patakatifu, usikanyage hapo, hapo ni nabii tu ndiye anakanyaga peke yake. Hiyo madhabahu hiyo mtu mwingine asikaribia hapo. Hata mtoto akienda anarudishwa, ujue ya kwamba mahali penye wanachunga madhabahu sana, wanachunga sana, kuna vitu vyao pale. Either waliweka kondoo pale hai, ndio sababu hawataki mtu akanyage pale afe, sababu the moment unakanyaga hapo na labda ni mtoto ya mtu, atakufa tu, because ni carpet ambayo imefanyiwa spells. Ndio unaona the moment unakanyaga hiyo carpet hivi, unaanguka chini, unakuwa hypnotized. So unapoanguka hujielewi saa zingine, hujielewi, na ni kwa sababu kuna mambo ya uchawi ya ushirikina imefanyika pale kwa hiyo carpet, hiyo red carpet hiyo. So hizo red carpet, hiyo kuangalia madhabahu sana, ambapo unajua sisi ndio madhabahu ya Mungu, roho zetu ndio madhabahu ya ukweli.
Kweli.
Hapa pengine sio madhabahu, hapo ni mahali tu watu wanasimama kama tu, ni platform kama ya wanasiasa. Lakini ukiona wanachunguza sana pale ambapo mnasimama, hapo kuna kitu kimefanyika hapo. There is something there ambayo imetengenezwa pale ili kuweza kuattract watu kwa hiyo kanisa. So utapata ndio maana wanaangalia sana mahali pale. Hiyo ni ishara ya pili, ni hiyo mambo ya red carpet. Alafu kuna pete, pete zenye ziko na kioo. Hizo tumeshasema. Mara nyingi watu wanasafiri Ghana. Kama kwa mfano kuna pastor ambaye tulikuwa tunafanya na yeye, nilimwachia kanisa. Hiyo kanisa nilipomwachia ilikuwa ndogo sana, ilikuwa kama watu 50 nikimwachia. Then all of a sudden, after something like 3 months down the line, kanisa ika boom, ikafika watu 500 within 3 months, ambapo sio rahisi. So nikaanza kuuliza, "Huyu pastor nini kimefanyika?" But then nikakuja nikaambiwa alienda Ghana. Alipoenda Ghana, akaenda kuna mahali kule Benin kunaitwa Cotonou. Huko ndio watu wanaenda kutoa uchawi. So ukiona wahubiri wengi wanasafiri Ghana, wengi wanaenda kutoa ushirikina na uchawi kutoka huko. So huyu alienda Ghana akapewa pete, akakuja nayo. So hiyo pete ilikuwa ina attract watu kwa kanisa. But then huyu pastor ako kule Soi, mahali panaitwa Soi, Eldoret. Huyu pastor akawa anasugua meno yake tu nje, anasugua tu meno nje, anataka kujitayarisha kwenda kanisa. Akikuwa anasugua tu meno nje, akaanguka, akaanguka tu chini, kikombe ikaanguka huko, brush huko, na akakufa hapo hapo. Na ni kwa sababu ya hiyo uchawi ambayo alikuwa ametoa Ghana. Hakujua vile ataitunza sasa, because saa zingine unaambiwa ukipewa hizo pete, kuna vile sadaka unaambiwa utoe. So labda unaweza tajua utoe. Yeye alikuwa na mtoto tu mmoja, so possibly alishindwa, sasa nitatoa mtoto yangu, then akakataa, so he died. Bibi yake saizi ndio anaendelea kuhubiri huko, na huyo kijana sahii ni mkubwa, anahubiri kwa hiyo kanisa hiyo.
Mtoto wao sasa.
Yeah. Yet huyu pastor alikufa tu mysteriously, just like that, kwa sababu ya kutumia hiyo mambo ya ushirikina. So hizo pete ni ishara pia, ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu pastor, huyu mtu ya Mungu, the so called man of God, anatumia ushirikina.
Pia ni one of them.
Na hizo pete ziko sana. Ukikuwa makini uangalia hawa mapasta wenye wako kwa mega. Okay, kuna watu wanavaa pete bila kujua, wenye wako tu innocent, hawajui, but most of them wanajua kile wanafanya, especially these pastors in the mega churches, they know what they are doing. So hiyo ndio ishara ingine. Ishara ingine huwezi kujua kwa huyu pastor ni wapi. Mnaweza kuwa hata na yeye very close, but hawezi kukuonyesha nyumbani kwake ni wapi kwenye anaishi, sio rahisi. So unapata kwa nyumba zao kuna madhabahu zile wameweka huko pia ambazo wanaenda kuinamia. Like now in Eldoret, I know of the pastors wenye wako na coffin, coffin kabisa, hii sanduku ya maiti, ambapo usiku analala kwa hizo coffin, especially kama ni Sunday, anaenda kuhubiri church kesho, leo ni Saturday, atalala kwa hiyo jeneza the whole night mpaka asubuhi aamke kama ameenda kwa madhabahu. Anaamka kutoka kwa jeneza, sasa hiyo anakuanga amelala pale na kila kitu yake amejitayarisha, amevaa saa nini, suit, kila kitu, amepiga viatu rangi. Akitoka kwa hizo jeneza ni kwenda direct kwa madhabahu, na akisimama kwa madhabahu ni watu tu watakuwa wanaanguka wanaanguka. Kwani spirit unapata kwa sanduku ya maiti ni gani? Si ni spirit ya kuangusha watu, kuslay watu. So akisimama pale ni watu kuanguka. Uliona kwa media mwimbaji fulani akikuja kwa stage na sanduku, kama uliona? Ni vitu kama hizo sasa. Pia kwa kanisa ni hivyo tu. Uchawi ile inafanyika kwa wanasiasa ni ile uchawi tu ambayo inafanyika pia hata kwa kanisa, sababu wakishafanya hivyo wanakuwa na wana attract watu sana. Naonanga kuna mwanasiasa mmoja hapa Kenya, yeye anafanyanga tu na watu wanashangilia, haya, na watu wanapiga makofi, haya. The same witchcraft that is working with the politicians is the same same witchcraft that is working in the church. So unapata hizo masigns ziko hivyo, including ndo unaona wataki uende kwao, juu ukienda kwa nyumba yake utapata sanduku ya maiti. Sasa utajiuliza inafanya nini na ni nyumba ya mchungaji?
Kwa hivyo hawataki.
Haya, Mahubiri yao, another sign ni mahubiri yao. Mahubiri yao wanaongea tu juu ya wanawake wao. Like I used to have to be in a church hapa tu karibu Power hapa, hapa Hurlingham, where the man is talking about his wife. Bibi yangu ile wigi anavaa ni ya 5000, hiyo nguo unaona ako nayo ni 10,000 nilinunua juzi, hiyo kiatu ni nini, ako na hiyo ring ni ya dhahabu, my darling wife, my wife is most beautiful. Sasa anasimamisha bibi hata kwa kanisa, anaambia watu angalieni, nilibahatika nini nini. Na ukiangalia hata bibi mwenye unaambiwa, hata unashangaa unasema Mungu wangu, huyu mtu hana kitu ya kuhubiria watu. So they just talk about my wife, my children, my car, when I was in South Africa, when I was in Australia. Wanaongea vitu ambavyo hata havi make sense, vitu ambavyo hata haviko katika maandiko. So they give people many stories and then they talk about mambo tu ya dunia, gold, nini, fridge, nini, nyumbani kwangu kuna hii, tulikula kuku, sisi tunakula nyama kila siku. They talk up vitu za dunia, vitu za dunia, because they have nothing to do with God. So signs ingine utapata ni mambo kama hiyo. Kuna makanisa ingine ni vichekesho tu. Like now nilienda Dandora, ni vichekesho tu, vichekesho tu, napata watu wanacheka kwa kanisa. Eh? This pastor is not a pastor, it's just a comedian. Sababu ukisikiliza hata kile anasema hata hakuna. Ukisikiliza hata verse ile amesoma hakuna. Ni mastori tu, sijui vile nilienda wapi, vile nilifanya nini. Hizi makanisa utajua ni za uchawi wakati unapata kuna a lot of stories na neno la Mungu hakuna. Wanaongea tu mastori tu zao za nini, sijui mara nilichukua, unapatanga sana kama ati kama mwenye alikuwa anatuambia ati ako na briefcase ya mtu alikufa, eti hiyo briefcase hiyo eti ametap anointing. Bible inasema Mungu atatupatia fresh anointing. Mungu si maskini atupatie anointing from dead people. Hapana. God is too rich, too rich to give you anointing of other people. So unapata huyu anaanza kusema hey, mara mwingine alikuwa anatuambia alikuwa anaenda kwa kaburi ya mtu ya mhubiri alikufa, analala kwa hiyo kaburi the whole night. What are you doing on the grave of somebody who is dead? Eh?
Mm.
Wanashinda wakituambia vile wanapata anointing kupitia kwa briefcase ya watu walikufa. Why can't we leave the dead to rest in peace? Naona our God is a God who gives us fresh anointing. So once ukisikia mhubiri anakutajia watu walikufa, sijui alipata anointing kutoka kwa mtu fulani ambaye alikufa, ujue huyo mhubiri anahusikana na hii vitu ambazo naongea juu yake, kwa sababu watumishi wa Mungu ni watu ambao wanafaa wapate anointing, fresh anointing kutoka kwa Mungu mwenyewe. So ukiona makanisa kama hiyo yenye imejaa vichekesho, imejaa drama,
Ina shida.
Imejaa comedy, eh? Ni watu wanacheka tu kwi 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 mpaka ibada ishe, and alafu anasema ati Mungu alikuwa hapo. Tulikuwa kwa makanisa kama hiyo, we used to do that. We know, I know what I'm talking about. Naona.
Na pia kuna hizi makanisa, mchungaji, labda tukienda tukumalizia, kuna haya makanisa ambayo unapatanga, yani pia kuna drama kidogo, wakishahubiri sasa kuna kipindi cha wanaita deliverance, watu wanatoana manguo, yani inakuwa ni kama ni vita, vita kabisa, vita vita vita. So unashindwa roho wa Mungu atakuja aje kwa vita style hiyo?
Kitu cha kwanza ambacho unafaa kujua, Edith, the moment unaona kanisa iko na confusion ya aina hiyo, ujue hapo kuna uchawi. That is part of witchcraft. Nimesema earlier ya kwamba the devil causes drama in the church for people to believe that the man of God is powerful. So unapata hizo vitu zinaangusha hao watu, zingine ni mapepo. They are actually demons.
So that wakati watu wanaanguka, nyinyi mnaona the man of God is powerful. God has called this man. But in the real sense, this man is in occultism. He's deep in occultism. Na usipokuwa tu uko na roho wa Mungu, hauwezi kujua.
Ni kweli.
Sababu mimi nikisoma Bible sijawahi pata, ni vizuri tufuate Bible. Sijawahi pata mahali ambapo Bible inasema na Yesu wakati alihubiri watu walianguka. Hata in the book of Acts hatuambiwe walianguka. Tunaambiwa tu ya kwamba walikatwa roho. Roho zao zilikatwa na the gospel of Christ. Na wakaambia Petero, "What can we do to be born again?" Na Petero akawaambia, "Tubuni na mkaweze kubatizwa kwa jina la Yesu mpate ondoleo la dhambi." Hatuoni mahali Bible inasema kwamba watu walianguka. So hizi confusion za kuanguka, it is part of witchcraft. Sababu in witchcraft lazima kadrama kafanyike so that watu waweze kuamini the man of God is powerful. Bila hiyo drama hauwezi kuamini the man of God is powerful. Lazima kuwe na kadrama, watu waanguke chini, wararue manguo, waviringike chini ya floor, ndio man of God ashinde akiongelesha mashetani, and yet they talk to these demons. Unasikia wanamuuliza, "Unatoka wapi? Toka, enda." Wanatoka ndio tu huwa wanatoka because what they do is that wanatoa yale mapepo yenye yako lesser na wanaweka wanabakisha ile iko stronger. So unapata ya kwamba it is just a transaction of demons, but there is nothing about God there. Sababu watu wanafaa tu kufundishwa neno, wapate neno la Mungu vizuri, waamini neno la Mungu na watembee kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ni kweli.
Hivyo ndivyo Bible inasema. Lakini mambo ingine ya hii yenye tunaona kwa makanisa, umeenda kwa kanisa umeng'ara hivi, then unatoka uko vumbi, nywele imeparara.
Na ya kupuliza
Kwani Mungu ana na marashi unapuliziwa kwa mdomo, sijui ni marashi ama ni nini. Kwani Mungu wetu ndio Mungu mwenye amejaa confusion? Kwa nini tusiende kanisa tu tukiwa wasafi? Ati kila mtu ako na mapepo. Once you believe in God, mapepo inawachana na wewe.
Ni kweli.
Hauwezi kusema ati sasa ati bado uko na mapepo inakusumbua and yet you believe in God. Hapana, utakuwa tu na mapepo if you are in the church where mapepo inatawala. Ndio sasa that is why utaingia kwa kanisa mapepo ikuingie, waanze kukemea kila mara wakitoa mapepo. Na hii mapepo iishangi, kila Sunday watu wanatolewa mapepo, kila Sunday watu wanatolewa mapepo. Itaisha wakati gani?
Ni kweli.
Yes.
We, mchungaji, maybe ningependa tu uweze kuzungumza na mtu pale nje. Juu mtu anaweza ona ujumbe, mwingine ashtuke kidogo aseme, "Hey, niko wapi? Am I at the right place?" Nataka tupeane message yako kwa mshirika pale nje, mtu ambaye yuko kanisani, anahudumu, afanye nini kwa muda mchache tu.
Sawa. Kama uko kwa kanisa yoyote ambayo huelewi iko namna gani, nitakuomba ufast. Take time to fast. Funga kama siku 3 na uombe, na ujifungie kwa nyumba uombe. Na hiyo siku 3 unaweza kunywa maji moto. Usifunge kama Shakahola, unaweza kunywa maji moto kidogo kwa sababu ya tumbo lako. Ukifunga na uombe, Mungu atakuonyesha whether you are in a right church or not. Mungu mwenyewe atakuonyesha. Mimi siwezi kujua. Ningekuwa mahali huko ningekueleza. Sababu mimi najua hizi signs. Mimi najua hata hii tongues za shetani. Na nikisikia mtu akiongea tongues, zile za shetani nazijua na zile za Mungu nazijua.
Oh, shetani pia wana speak in tongues.
Yes, shetani pia huongea in tongues. So kwa vile mimi siyuko karibu na wewe, you need to be very prayerful. Hii makanisa ya uchawi hawapendi watu kuomba. Wao ndio watakuombea. Pastor ndiye atakuombea, pastor ndiye atafunga kwa niaba yako, pastor ndiye atakubebea mzigo, pastor ndiye atakufanyia kila kitu. Lakini sasa wewe jitume, jitume uombe, jitume ufunge. Utakapofunga na uombe, Mungu atakuonyesha whether you are in the right place or not. That is the advice I can give to you. Another thing, hii kanisa ambayo unaenda, do they preach the word of God?
Are they talking about Jesus?
Mm.
Sababu kuna makanisa ingine sio Yesu anahubiriwa.
Mm.
Ukisikiliza vizuri sana utapata wengine wanasema mbona asifiwe sana, mbona asifiwe sana, hawasemi Bwana asifiwe.
Mm.
Kama kuna mmoja alikuwa anasema Bwana yetu asifiwe, Bwana yetu asifiwe sana.
No, mbona asifiwe sasa.
Sasa unashindwa Bwana yetu ni nani?
Mm.
That church mimi ndio nilikuwa pastor na tulikuwa tunajua kwa nini anasema hivyo.
Mm.
Sababu hawawezi kutaja jina la Yesu Kristo, maana jina la Yesu Kristo liko na nguvu sana.
Mm. Mm.
So utasikia hata mwingine anasema kwa haraka haraka, unasikia anasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Hasemi Bwana Yesu, amalizii, anasema Bwana Yes,
Mm. Oh, Bwana Yes.
Y-E-S, na anasema kwa haraka sana ndio usiweze kushika.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. So unapata ya kwamba akisema hivyo huwezi kujua amesema nani.
Mm.
So uchunge sana, na kuna zile signs ambazo pia wao hufanya.
Mm.
Like now hawa waimbaji utapata wanapoimba ama wanapo wako pale mbele wanafanya ibada, utaona kama ni wanaume wanashikashika sehemu zao za siri.
Mm. Mm.
Hao ni wale wako katika uchawi, wako katika uchawi ndani.
Mm. Mm.
Haya, sign ingine ambayo sikuwa nimesema, labda kabla tumalize nitaje hiyo sign, utapata wako na vitambaa nyeupe.
Mm. Mm.
Nilikuwa na pastor Mnigeria ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi huko Mihango, na hiyo mambo ya vitambaa nyeupe alinieleza.
Mm. Mm.
Hiyo vitambaa nyeupe utapata ya kwamba hiyo kitambaa inafungwa kama kwa sehemu za siri, sababu aliniambia kwamba kile watu wanapenda sana in life it is sex.
Mm. Mm. Mm.
So wanafunga hiyo vitambaa katika sehemu za siri and then asubuhi wakienda kanisani wanazipeperusha juu.
Mm.
So unapata ya kwamba zina attract watu sana. People are getting attracted just like the way sex attracts men.
Mm.
So wanatumia that point, that hizo handkerchief kama a point of contact to attract people in the church.
Mm.
So utaona vitu kama hizo. Ukiona ishara kama hizo, you know that you are in a dangerous place.
Mm.
Mtu anaimba na huku anashikashika sehemu zake za siri na ameinua mkono moja juu, but mkono ingine inashika sehemu za siri.
Mm.
Those are people in the occultic world, in the demonic world.
Mm.
Kwanza hao wako katika uchawi ile mbaya sana.
Mm.
Yeah, those are some of the things that you need to know.
Kuna vijana wengi sana sana sekta ya secular unasikianga wakiimba wanainua mkono juu kidogo, mkono moja
Na ungine unaona ingine inashika sehemu za siri.
Hata mimi
That is occultic. It is occultic. Many people don't know that, but it is occultic. They know what they are doing. Yeah, that is how they are trained to do, to behave.
Wow, thank you so much, Mchungaji, for your time. And maybe as we wind up, someone might want to find you.
Thank you.
Where can they find you? Mtu anaweza taka maombi yako, wanaweza kupata wapi?
Mimi napatikana pale Kamulu, hapo ndipo niko. Kanisa ni Calvary Temple. Na kama ungenihitaji, unataka tupate ushauri zaidi, tupate maombi sana, utanipata kwa hii nambari ya simu 0723 770 333, 0723 770 333. Ukinipigia simu utanipata na tutaweza kusemezana zaidi neno la Mungu. Amen.
Asante sana mchungaji kwa muda wako, kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi hapa.
Thank you.
And to our audience, thank you so much for tuning in. This is Tales by Nelima, and this has been the story of Pastor Edwin. And my good name is Edith Nelima. Stay tuned for more stories like this to come. Thank you.